Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na mwanadada Esma. Ameweza kuulizwa maswali mengi kweli kweli, ameulizwa maswali mengi mengi sana. Miongoni mwa maswali ambayo ameulizwa ni kwamba amempokea Zuchu kama wifi yake, amekubali kuwa wifi yake kweli kweli, na akasema kwamba ndiyo nimempokea kama wewe ulivyopokelewa na mawifi zako, nimempokea na niko tayari awe mke wa kakaangu. Lakini pia akaja kuuliza swali jingine akasema kwamba anasema kwamba apunguze mdomo ili aweze kudumu kwenye ndoa. Lakini akasema kwamba mimi kipaumbele changu sio kudumu kwenye ndoa, kwa sababu huwa anapenda kwenda kutesti mikato halafu na kuondoka. Hana mpango wa kuolewa kabisa, hana mpango wa kudumu kwenye ndoa. Wanasema kwamba dada Esma nakupenda wewe na familia yako. Huyu mwingine akamwambia kwamba unatumia lotion gani? Akasema yeye anatumia nazi. Lakini pia akaulizwa kwamba lini anatambulisha shemeji yao mpya, akasema kwamba hana mpango wa kuolewa tena, ila anataka kuzaa tu. Sasa unajiuliza atazaaje? Na akasema kwamba kuachana, akaulizwa tena kati ya wasanii wa kike ambao anawapenda hapa Tanzania, ukiachana na msanii Zuchu, anasema kwamba alikuwa ni Vanessa Mdee. Hayo ndio kwa maswali ambayo aliweza kuulizwa. Lakini hapa akaja akaulizwa swali jingine kwamba ni kitu gani ambacho haukipendi? Kitu gani ambacho haukipendi? Yeye akasema kwamba ni mdomo mdomo. Ni midomo midomo na uongo. Yaani uongo ndio kitu ambacho anakichukia sana, kwa sababu aliachana na mwanaume wake kwa sababu ya uongo. Sasa watu wanajiuliza mwanaume gani? Watu wanasema kwamba atakuwa ni Msizwa, kwa sababu Msizwa unaambiwa alipokuja mwanzoni alikuwa ametulia sana, alikuwa humble, alikuwa ni mpole, lakini baadaye akaanza kubadilisha tabia zake zikawa za ajabu ajabu za hovyo. Kwa hiyo wanahisi ndo mwanamke ambaye mwanaume ambaye aliachwa kwa sababu ya uongo uongo. Wanasema kwamba napenda jinsi uko charming, plus wewe ni mama bora kwa mwanao, Mungu akupe hitaji la moyo wako. Akasema kwamba asante sana na wewe pia Allah akujalie. Wanasema kwamba unamjua Zuena, lakini anasema namjua, hajichubui na anapaka makeup ya 500,000. Wanasema kwa nini una roho nzuri hivyo dada? Wanasema ndio hivyo tu mimi nilivyo, mimi Mungu alinisaidia niwe hivyo. Wanasema una watoto wangapi? Anasema nina watoto wawili, ninaongeza mtoto mwingine mwisho wa mwaka, mtoto mwingine inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nahitaji kupata mtoto mwingine. Wanasema kwa nini Juma Lokole analalamika vile? Mwambie sijapenda, na wakati alimkataa yule dada. Wanasema atakuwa kaachika ndio maana analalamika sana. Anasema will you be my Valentine? Akasema sijawahi sherehekea hiyo sherehe, labda iwe mara ya kwanza. Wanasema habari, mimi sina swali bali nakupenda, tunapenda unavyofanya kazi, Mungu akubariki dadangu. Akasema tubariki sote. Wasema the most beautiful lady in Tanzania ni wewe. Akasema we kweli kwamba huyu mwanamke ndio mwanamke mrembo kuliko wanawake wengine wote Tanzania. Kwa hiyo amesema kwamba hapana. Wanasema fomu za baba mtoto wa tatu zinatoka lini? Tuchangie fursa. Lini baba mtoto wa tatu anakuja? Asema haha jamani, tena hadi na fomu. Wasema ukiwa na hasira unapendelea kufanya nini jamani ili urudi kwenye normal situation? Asema napenda kutazama movie na hasira huwa zinaniisha, naendelea na kazi zangu zingine kama kawaida. Hicho tu ndio kinanitoa kwenye mudi mbaya. Wasema I love you Esma, you are a hard working woman. May God grant you your heart desires. Asema thank you my love. Kwamba nampenda Esma kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, ni mwanamke ambaye anajituma sana, na Mwenyezi Mungu amzawadie, ampatie kila kitu, kila hitaji la moyo wake. Wasema kwamba napenda sana lifestyle yako bosi Esma, nakupenda sana. Akaja kumwambia kwamba nakupenda sana, asante kipenzi. Wasema mzuri natural halafu hauringi. Wewe ni mzuri natural halafu hauringi, uko vizuri sana. Wasema una sali kanisa gani? Asema he, kanisa tena? Mimi ni Muislamu jamani. Esma ni Muislamu, hasali kanisani. Wasema you pregnant? Sema he, tena? Na sina mimba mimi bado, nimesema mwisho wa mwaka ndo nitapata mtoto inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Wasema upo kwenye mahusiano na nani? Asema niko single, sina mpango huo kwa sasa. Hivi ni kweli? Unawezaje mwanamke mzuri kama huyu kuwa single? Mwaka unakata uko single kweli? Au mnakuwa na wapenzi wenu ambao mkiwa na shida zenu mnatimiza shida zenu, mkishachoka mnapita kushoto kulia, inakuwa labda ni hivyo. Lakini kusema kwamba Esma yuko single kabisa, single kabisa, single, sidhani kama hicho kitu kinawezekana. Wanasema kwamba ushawahi kupenda mwanaume mwenye maisha ya kawaida sana na ukatamani kuzaa naye? Wanasema ndio nachotamani kwa sasa, kuwa na mwanaume wa kawaida sana, hajulikani hata na inzi Yaani mtu wa kawaida mno ndo nachotamani maisha yangu yote, nipate mwanaume wa hivyo. Kwamba Esma sivyo anatamani kupata mwanaume ambaye ni low key. Achana na watu ambao wanajulikana, watu ambao ni maarufu. Kwa hiyo maana yake mtu kama mimi ambaye sijulikani ndo anatamani kuzaa na sisi. Kwa hiyo Esma mimi nipo, muda wote ukinitaka ni cheki, utanipata. Mimi sijulikani, sina hata account ya Instagram, nipo tu, yani maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nakwambia kwamba natamani kupata mwanaume ambaye hajulikani hata na inzi yeyote, yupo kimya kimya, afu azae naye maisha yaendelee. Asema Esma wewe ni mzuri sana, Zuchu mbona ni mbaya? Anasema Zuchu mbona ni mbaya? Esma akasema kama we mwenyewe ni kijuso, we mwenyewe ni kijuso. Kwa maana yake anakubali kwamba Zuchu ni mbaya, ndio maana anasema we mwenyewe ni mbaya. Anasema Taia anaonekana anajituma sana shuleni, Mungu amuongoze afikie malengo yake. Anasema inshallah. Anasema Zuchu ni mke mtarajiwa wa kaka yako Nasibu. Anasema nahisi hayo maswali ungewauliza wenyewe, mimi hayanihusu kama ni mke wake au sio mke wake, naomba uniache. Unasema kwamba Esma usiseme uongo shemu, unaye tena mara hii umetuletea mzungu na kupenda bure. Esma anasema mbona mzungu jamani, afa akacheka. Anasema eti ni kweli Juma Lokole ni shoga. Eti Juma Lokole ni shoga? Akasema sidhani. Akasema sidhani. Akasema dada nakupenda ila please fanya maamuzi jamani, tumuone hata shemela yetu. Akasema bado nipo sana, natafuta pesa kwanza, nikishazipata nitawaambieni. Wekaja mtu kwamba Zuchu eti ana mimba, Zuchu ana mimba. Esma akacheka kweli kweli. Akasema kwamba mdada mpambanaji sana, natamani one day niwe kama wewe. Akasema inshallah utakuwa tu kama mimi. Anasema kwamba eti Zuchu ni mjamzito. Akasema sijui mimi jamani, mimi sijui. Anasema ni mjamzito, hayo ni ya kwake, kila mimi sijui. Anasema kwamba do you have a husband? Akasema mchumba tu sina, nitakuwa na husband kweli? Hebu niache kwanza. Anasema much love from Kenya, dada mzuri wangu nakupenda mwenyewe. Anasema nawapenda pia. Anasema dada Esma, how do you feel tunavyokuuliza hivi maswali ya kijinga? Anasema na enjoy sana ujinga wenu. Anasema wewe ni mpambanaji, God bless you. Asema asante sana. Sasa kwa nini unajisikia sana? Kwa sababu mimi ni Muhaya. Anasema kwamba Daisma samani, kwani una ugomvi wote na Nandy? Akasema no, napenda nyimbo zake sana tu. Anasema kwamba unashabikia timu gani hapa Tanzania? Yanga. Anasema mimi ni mteja wako wa vitambaa, nimekuona live, you are so beautiful and the best girl. Anasema kwamba asante kwa kuniungisha. Anasema kwamba Daisma nakupenda sana, alafu kuna wewe na familia yako, yani mpaka nashindwa kuexpress feelings zangu. Anasema asante sana, tunakupenda pia. Wanasema kwamba from USA mimi ni shabiki yako damu sana. Anasema asante. Wanasema napenda sana upambanaji wako dadangu, nipite kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa. Mungu akujalie dadangu, nakupenda sana Esma Platnumz. Akasema asante pia.